Aje tena. Mbona walifumuka kufuata? Ni hawa kuku. Yaani wao bora tu ushike chombo wanakufuata. Hey my good people, mambo vipi? Mpo poa jamani? Nawapenda sana jamani. Nipo tu hapa kwenye uwanja wangu. Uwanja mkubwa, sijajenga, sina hela. Uwanja mkubwa, hela hamna za kujenga. Wewe usinikule mimi nani, usinikule kucha wewe. Ona sasa. Mwe mkuje huku. Wananisikia hawa hadi kingoni nikiongea wanasikia hawa. I love you my people jamani, nawapenda sana. Wapenzi mnaoingiza vifaranga. Yaani wewe ingia kwenye chaneli yangu hapo, angalia vifaranga wadogo kabisa wale wa siku ya kwanza, wa siku ya pili wale. Alafu sikiliza zile video mwanzo mwisho. Ndo utajua namna gani tunapokea vifaranga, dawa gani tunatumia kupokelea vifaranga mpaka unawatoa broiler wako. Usitafute siku unaingiza kuku eti leo umeingiza kuku unanitafuta mimi jamani. Sasa kwani wewe hivi unanilipa? Sio kwamba nataka najaribu kuwa rudi, hapana. Najaribu kuwasaidia na kuwaelewesha kwamba ni ngumu sana. Yaani kila anayetaka kuingiza vifaranga anamtafuta Madam Rose. Kila anayetaka kuingiza vifaranga anamtafuta Madam Rose. Hiyo ni ngumu sana. Mimi hapa nimejitoa kuja kuelekeza hapa, nimejitoa hapa kuja kuwafundisha. Lakini sio kwamba unapoingiza wewe unaniambia mimi mwanafunzi wako. Mwanafunzi wangu wa wapi wewe? Ni fani. Sioni hata subscribers akiongezeka unaniambia mimi ni mwanafunzi wako. Mimi ndo nimejiunga, alafu sioni mabadiliko kwenye channel. Mabadiliko yakitokea kwenye channel ninayajua. Unaona? Yaani inaonekana kabisa. Sasa sioni, alafu unaniambia mimi mwanafunzi wako nimeingiza leo vifaranga, kwa hiyo nifanyeje? Ni ngumu jamani. Tusipeane mizigo mikubwa hivyo tafadhali. Tusipeane mizigo mikubwa hivyo. Nawaomba sana, niko chini ya miguu yenu. Sikiliza video hiyo upate elimu. Nimekuwekea hiyo video hapo ili upate elimu. Kwa hiyo sikiliza vizuri hiyo video. Ukishasikiliza video yako hiyo vizuri, au vifaranga wako utaingiza na utawalea vizuri bila changamoto yoyote ile. Lakini usiingize kuku alafu unanitafuta mimi sasa, ehe, sasa nimeshaleta. Sasa nifanyeje? Nimeshaleta. Sasa nifanyeje? Ah, sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Alafu na mimi mwenyewe nafanya kazi. Usinipigie tu simu muda wote unaotaka. Mwingine anapigia simu saa 7 usiku. Mwingine anapiga simu saa 8 usiku. Mwingine anapiga simu asubuhi saa 12. Ndio napokea vifaranga saa hizi. Sio kazi yangu hiyo. Hakika sio kwamba najaribu kuwa mkatili au najaribu kuwa mbaya. Hapana, najaribu kuwaelekeza. Hiyo sio kazi yangu. Kweli kabisa. Unless wewe uniambie unanilipa. Yaani uniambie unanilipa. Nawapatia mchele hawa. Umeona mchele huu? Umeona mchele huu? Super kabisa huu. Unauona, angalia tena hamna hata kukatika. Unaona mchele huu? Super kabisa huu. Ndo nawapatia jioni njema ya alamsiki waweze kula. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachokuomba na ninachokusihi, kuwa makini, sikiliza zile video vizuri. Yaani hizo video zote zimejaa hapo ni elimu. Ni wewe kutumia muda wako. Sasa mtu eti hutaki kutumia bando lako. Unaona wewe kutumia bando lako ni hasara. Ubora tu unipigie simu mimi mara moja nikujibu, sio sawa, sio sawa, unitendee haki. Tembelea chaneli yangu, subscribe pale, sikiliza tangazo mpaka mwisho, sikiliza elimu ile mpaka mwisho ikusaidie. Nataka niwaambie ukweli hapa hapa, fani wa Kadala hapa. Kuna fani wa Kadala hapa wanafuga maelfu ya kuku na wameanza na mimi. Na mimi ndio nimewafundisha kupitia hizi video. Hawajawahi kuingia kwenye grupu, hawajawahi kuingia darasani. Lakini wanatumia tu hizi video ninazowafundishia hapa. Wanatumia hizi video, wanasikiliza na wanafuga na wanafanikiwa. Wengine wamekuwa, yani wamefanikiwa kunipita hata mimi. Na mimi nawabariki. Mungu aendelee kuwainua na kuwapanua zaidi, yani waendelee kuwa na mitaji mikubwa zaidi. Kupitia hapa hapa. Mbona wanatoa testimony kwenye comments? Someni comments za wenzenu muone wanachokisema humu ndani. Someni comments za wenzenu muone wanachokisema humu ndani. Yaani hawajawahi ingia darasani. Tena wengine hawajawahi hata nipigia simu. Na kukutana nao tu kwenye comment hapa.
Lakini wanakuambia madam, yani kwa elimu yako nimeweza kufanya hivi, kwa elimu yako nimeweza kufanya hivi, kwa elimu yako ndo saizi natoa intake ya 6 na sijapata kifo, kwa elimu yako sijawahi kuona tena kifo. Kabla ya hapo kuku walikuwa wanakufa sana. Watu wanatestify. Someni comments za wenzenu. Usiingize vifaranga alafu unanipigia simu mimi unaniambia madam leo ndo naingiza vifaranga, nakukatia simu. Sio kazi yangu, yani sio kazi yangu kabisa. Sina business na wewe. Niliamua kujitoa kukufundisha hapo kwenye video. Sikiliza video hiyo mwanzo mwisho, shika daftari au karatasi na kalamu, andika vile vitu naviongea hapo. Alafu ukiingiza kuku wako, fuata hizo hatua ambazo umezisikia hapo. Ukifuata hizo hatua hautashindwa. Yaani utafanikiwa kabisa, utafanikiwa kabisa. Lakini kama usikilize zile video, unategemea tu, ah, mbona madam yupo? Mbona mimi ukinipigia simu naambia, sasa nafanyaje? Mimi nakukatia simu. Uvivu, yani wewe ni mvivu. Ni mvivu. Ni mvivu, usitafute vitu vya rahisi rahisi. Jishughulishe na wewe tafadhali, na wasii sana. Jishughulishe na wewe. Sijawa mkali sana, ila najaribu kusisitiza Watanzania sisi tuache hizi mambo. Tuache hizi mambo kabisa, yani tuache uvivu. Tuache uvivu, tujitahidi kujifunza. Tujitahidi kusoma, soma maandiko mbalimbali ili kupata elimu. Ukitaka mimi nikufundishe kwenye simu, lazima unirushie 30,000 ndo tuanze somo unalotaka nikufundishe kwenye simu. Ile ni papo kwa papo yani. Unanielewa? Ndio maana nimeweka hiyo simu hapo. Sio nimeweka hiyo simu hapo ili kwamba wewe uingize vifaranga leo uniambie, ehe, vifaranga wangu wanaingia leo. Kwa hiyo tunafanyeje? Natandikaje magazeti? Wakati nimeonyesha namna ya kuandaa cage. Tunatandika nini pale chini kabla hujaweka magazeti? Nimeonyesha. Na video zipo na picha zipo. Zinakuonyesha kabisa. Nenda kwenye picha za hizo cage ambazo unaona kuna magazeti. Sikiliza hiyo video mwanzo mwisho. Utaona namna gani unatakiwa uandae na huwezi kupata shida. Huwezi kupata changamoto. Jamani, hebu tusaidiane katika hili. Msinione mbaya, najaribu kukusaidia kwamba na wewe uwe mbunifu, na wewe ujitume, yani usitake tu vya kulishwalishwa bure bure kama mtoto mdogo. No. No, alafu mimi pia na mimi nina majukumu yangu mengi tu. Sio kama nakaa hapa nakalia kuku tu, kwa hiyo wakati wote nakaa kuhudumia watu kuku tu, unless au kuku ndio wao wananilipa. Yaani nyinyi wateja wangu ndio muwe mnanilipa. Unanielewa, mabosi zangu ndio muwe mnanilipa. Hapo sawa, lakini vinginevyo sio kweli. Sio kweli, nipo kazini simu, niko huku simu. Nitatoa hiyo namba hapo kwenye video. Nitatoa namba hapo kwenye channel. Nikitoa namba watu wanalalamika, wanalalamika, wanalalamika. Nikiweka namba ndio hivyo, mtu anakupigia mpaka usiku wa manane. Aya jamani, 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 tuhurumiane jamani, eh? Tuhurumiane jamani. Nawapenda sana kwa kweli, nawapenda sana. Nimekuja hapa kuwapa mchele kuku wangu hawa jioni ili kwamba waenjoy maisha. Wow. Huyo kuku ni mkali huyo, ukigeuka nyuma unapita karibu hapa anakupiga mateke. Unasikia tu mateke nyuma tu tu tu. Kuku huyo hapa anapiga mateke vibaya mno. Yaani anakupiga wewe, sio kuku wenzake, anakupiga wewe. Mimi ananipigaga mara nyingi tu hapa. Si unaona huu mchele super kabisa huu. Na unanukia hatari. Wana enjoy msosi wa jioni sasa. Mimi nawapenda sana jamani, muwe na jioni njema wapendwa. Tujitahidi kusikiliza video mwanzo mwisho kama kweli unataka kufuga na kama kweli unataka kujifunza, fanya hivyo. Sawa bwana? Nakupenda sana. Ciao.